Unajua Millie? No, ngoja.
Aha.
Hata tu before tufike kwa Millie.
Aha.
Let me give you a scenario and let me see how you take the scenario. Okay? Umeoa. Ni sawa. Umeoa. Ukakuwa na bibi hapo vizuri tena sana. Mkatengana. Mkatengana. Ukapata bibi wa pili, mka move on, ni sawa. Lakini je, unaweza take care of your former wife? Can you?
The problem, see if I can. Problem, the partner.
Mama, the current, mcurrent.
So, that's the problem.
Kama naweza kubali.
Si wanaume tunanga shida. Shida inakuanga partner.
Inakuwa partner.
Especially kama kuna kitu ilikuwa happen, especially kama kulikuwa na intimacy na mkapendana for a while. So there are memories mlikuwa nazo, unaniget? So nakutanga sometimes the worries of one partner, no, not si necessary at the gender side, but both, unaniget? And that's unakutanga the problem of single mom zinakuanga with a lot of issue kabisa, kwa sababu unakutanga yeye anapeleka mtoi, huyu anadhani kuna vitu zingine, huyu anaambia kama ni hivyo enda na mtoi usiirudi. There is a lot of inakuanga na ma issue kulingana na hizo. So unakutanga sometimes inakuanga tricky. Na ukiona msee amefanya ni show off.
Ah, yeah, acha.
Walai.
Ah, ah.
Why?
Why?
Ask me why.
Why?
Kwa sababu hiyo area walikuwa wanamjua huyu ndio mzee wake, so hawezi mtupa.
Wewe acha hizi. Sasa, unajua
Saa zingine ni show off.
the fact that mmeachana, hakuna cha show pale jamani, you see. So wewe personally, you can you
Me myself.
tuache wewe sasa personally hawezi.
No, I cannot.
Mbona?
Siwezi. Nini hiyo?
Mbona why?
Kama kuna kitu inatuattach kama mtoi maybe. But kila mtu ameenda maisha yake, and get wewe umeenda
Kwa sababu hata kama kuna kitu na watach kama mtu hii inaonyesha utakuwa unatoa doo ya mtu hii si yake.
Ya mtoi ya si yake.
So yake huwezi.
Yake siwezi.
So we have Millie Odhiambo, ni Millie Odhiambo ama Odhiambo, Millie the member of parliament pale hivi na nini. Alikuwa ameoleka kwa ndoa ya kwanza.
Ya kwanza. Aha.
Ni sawa, kwa ndoa ya kwanza wakakosana na mzee, saizi yako kwa ndoa ya pili, na akiwa kwa ndoa ya pili she is still taking good care of the first man. Bwana wa kwanza pale hivi na nini, yeye ana make sure ako fiti, kwa sababu inasemekana kutoka waachane, the man aligo into depression, akakuwa mbaya tena sana, depression maybe pale hivi nini, akakuwa na akili ikakuwa na shida kiasi na nini. So saizi Millie, she's the one taking care of her. Na unasema ni show off.
Bro, acha nikwambie one thing. As long as there's something mtu anaita politician, unaget, inakuwa involved na media, hiyo ni show off. To me, ngoja, to me, first, ukiangalia the current ukiangalia the current situation in Homa Bay, especially sikutaka kuingia politics but naingia kidogo tu and then we come back.
But she has been taking care.
You see, leo sisi kwa politics but we can able to touch it kidogo.
Yes, it's politics.
You see the current situation ya Sifuna entering to Homa Bay na the ground imemkataa hawa sio ODM literally. Unanipata mpaka wakaweka block na everything, unanipata? And then alikuwa why now? My question is why now? Amekuwa kwa government for how long?
Semeka zote.
Yes, but what, no.
But if ya sahi, ile kesi ya sahi, si ya leo, imekuwa
Wapi? Imekuwa kwa nini itatokea? Au sure juu ya kwamba ni ya kitu ya juzi ama ya kitambo?
si kitu ya jana wala ya juzi, ni ya kitambo, kwa sababu nili manage to pop up. I think it was this sometime last month, but we were in a certain function na nini na nini. So not for now.
Si ni kitu ya last month.
Kitu ya kitambo pale hivi na nini. So yani so far inasemekana in almost many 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 functions pale hivi na pale hivi amekuwa come through.
Occasion.
Na hata pia ukiangalia receipt pale hivi inasemekana she has been taking good care of her hadi pale nyumba na nini na nini. Ni vile tu alikuja kwa limelight, but imekuwa chini ya maji, watu wanajua paparazzi.
But imekuwa chini ya maji. But kama imekuwa chini ya maji, well and good. And also inaweza kuwa politically, me I don't know why, but inaweza kuwa politically kupata sympathy vote in 2027. Aone kumbe ako is a good
She Has a good heart, eh?
She has a good heart. But at the end of the day ni one time. But tukitoka huko tukiangalia the point ya tuachane hiyo, wewe si politics. Unajua mimi ni mtu wa politics. So
Ah, ndio unaingia huko sana. Mimi najaribu kulenga wewe unarudisha.
everything na mimi sasa problem yangu na anger into the political, but it's a good thing at the end of the day, whether it's a show off or not, but it's something that a lot of people cannot do.
Ndio nimeona umejaa mbaya sana.
Unaniget? Unanipata? Kwa sababu unakutanga nasikianga kama ile siku mliachana, co-parenting, mr kujua how mr kujua vile unaishi, the main goal hapa ni mtoi, unaniget?
Kwa parent pale hivi na nini? Ni mtoi.
But ukipata such a soul imekam na ime take care, unaniget? Vile umesema city na kitu amekuwa ameprovide, it's something good kwa sababu it's something that ina bring back the humanity part, unaniget?
Humanity part.
At the end of the day ya kwamba even hata kukosana si issue.
Na unaweza pata maybe hata ukikosana maybe ushikuwa na ule ex mwenye mko sana. Wale wenye mliona tu ni sawa mlinyamaziana ilikuwa Toke TV. Wale wenye mlikuwa pale hivi nini mmenyamazia tu but mliachana na good time na nini.
Oh, sorry.
Hey, it depends na nini. But with me I feel like as much as yes nataka kumsaidia, but I won't go direct. Unapata? Tamsaidia kupitia mtu mwingine. Maybe a family member pale hivi na nini. Ili mradi pia mimi nisivunje ndoa yangu. Unajua venye.